Alikuwa mwana wa Mungu.
Nani alikwambia?
Si ni Biblia peke yake inasema hivyo.
Wapi?
Soma Biblia mzima.
Nimesoma yote sijaona, nionyeshe wewe.
Iko kwa kichwa.
Hakuna. Hakuna, iko kwa mdomo ya Bible tu na mapasta, lakini
Sasa sisi mapasta wanatufunza hivyo. Unajua unafollow chenye pasta wako anakufunza.
pasta wako anakufundisha ndio unafuata, si ndio?
Ndio maana niliacha kwenda kanisani juu tunadanganywa.
8 Amosi, fuata mchungaji.
Nilikwambia siendangi kanisa juu tunadanganywa. Unaambia pokea magari. Hujasoma unapokeaje magari? Pokea majumba, unapokeaje majumba na huna pesa?
Yaani pasta kama ana gari anachangiwa, muumini anaombewa.
Akiombea upate gari, unapata gari?
Yaani pasta.
Kumbe ukitaka kujua rafiki ya Muislamu ni yule anasema yeye dini yake dini gani? Tumia mic, weka tu hapa. Mkristo, si ni kweli? Kumbe Mkristo na Muislamu ni marafiki, si ndio? Sasa wewe kwanza umetuambia ni wa kanisa gani na si kwa ubaya. KAG, KAG, Kenya Anglican Church, si ndio? Haya, asante. Weka tu mic hapa, sawa? Sasa kabla tujaendelea, pengine uko na swali ungependa kuwauliza Waislamu. Unaonaga Waislamu wakifanya hivi, ungependa kujua?
Eh.
Ah, very good. Hiyo ndio tunataka. Tunataka utuulize maswali. Swali lako uliza tu, usiogope. Hapo Waislamu ukikaa kwa hiyo meza, wewe unakuwa VIM. Sawa? Sawa, uliza swali lako. Usiogope. Mimi niko hapa, mimi ni body, nimetrain mpaka karate. Mtu akikukaribia ni dishinyao. Haya, uliza swali lako. Na yuko wapi ule Mmeru? Ule Msabato jana ametoka akijua kuna Bahubali katika Biblia. Yuko wapi? Haya, uliza swali lako baba, usiogope. Usiogope.
Mimi sina swali lolote.
Una swali lolote? Wasemaje mimi nikuulize swali? Wewe unampenda Bwana Yesu?
Nampenda.
Tumia tu mic, unampenda Bwana Yesu?
Nampenda.
Si kwa ubaya, mimi mara mingi naonaga Wakristo mpaka wamemwimbia, sijasema ni vibaya wala sikanyangi Mkristo. Wakristo ni marafiki zetu. Kuna siku Jumapili mpaka nimezoea hiyo nyimbo, karibu na kwangu kuna kanisa PAG. Basi ikifika Sunday wale watoto wanatuimbiaga kabisa, mbele mbele hata wale, nyuma nyuma hata wale, nasikiaga mpaka nimehifadhi. Sawa? Wanasemaga Yesu ndio kila kitu wa Kristo, sawa? Sasa mimi ningependa kukuuliza, je, kule kanisani ambapo mnasema mnamfuata Bwana Yesu, ni matendo gani Yesu alifanya nyinyi wa Kristo mnayafanya kanisani? Ningeomba unisaidie. Ndugu ni Muislamu. Vipi wewe mwenye overall Muislamu? Hebu njoo. Ewe ni watu muhimu sana. Njoo. Haya. Twende mwalimu. Haya. Kuna kitendo chochote ambacho Yesu alifanya nyinyi mnafanya kanisani? Kunayo? Hakuna. Ndugu. Mwache tu, acha huyu, mimi ndio niko na dawa yake. Aye, soba. Ana blush. No. Siku hizi mtihani. Haya, ndugu, wewe tulia tu hapo. Sasa na sisi Waislamu pia tunasema ya kwamba Yesu ni wetu na tunampenda sana. Na leo nakupatia taarifa, hakuna watu duniani wanamfuata Yesu ikapita Waislamu. Yaani Wakristo ni shadow. Sisi Waislamu ndio tunamfuata kabisa. Nikuoneshe vipi tunamfuata. Mwalimu, nisomee kitabu cha Yohana. Yohana 4:16. Leo Yesu yuko hapa, hatoki hapa. Kwa hivyo ukitaka weka chachi kwa full, mademu, machali, wapi nduru? Shindwe katika jina langu. Twende mwalimu.
Yohana 4:16.
Yohana 14:6.
14:6. Aye.
Ndio msomaji wetu huyu anaitwa Hamisi Abdalla Ndongo.
14:6 inasema hivi:
Inasemaje?
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia
Yesu akamwambia, mimi Yesu ndiye njia. Ndugu, unasikia? Yesu anasema mimi ndimi njia
na kweli na uzima,
na kweli na uzima.
mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mtu hawezi kwenda kwa Baba mpaka apite njia yangu mimi Yesu. Mpe maiki rafiki. Kumbe Yesu ndiyo njia kufika kwa nani? Kwa Mungu. Ina maana mimi na wewe tukifuata mafundisho ya Bwana Yesu tutapata uzima. Tumia tu maiki, uzima wa very good.
Wa milele.
Je, wewe ungependa kupata uzima wa milele? Very good, si ni kweli? Sasa mfano tuangalie mafundisho ya Bwana Yesu. Jambo la kwanza, je, nyinyi Wakristo mkienda kanisani kama vile naonaga, si mnapiga magoti namna hii? Ni kweli ama ni urongo? Tumia tu mic tafadhali.
Ni ukweli.
Kwa hivyo Mkristo akiomba Mungu anapiga magoti, si ni kweli? Anafunga macho. Wengine wanasimama namna hii, wanafunga macho, wanapiga ukuta, pasundili pasundili pata. Sawa? Hao ni Wakristo wengine. Wengine wanaongea katika lugha za ndimi, rivasaika vika na roiro, shamba la mananasi, haleluya, keria bila kanta. Si ni kweli? Hao ni wengine wanafanya ibada kama hizo. Sawa? Muislamu naye akiingia msikitini anaweka uso wake chini namna hii, Allahu akbar. Tuko pamoja ndugu? Tuko pamoja? Si Muislamu anaabudu Mungu akiwa namna hii? Tumia maiki.
Eh.
Ah, very good. Kwa hivyo Muislamu akiomba Mungu anaweka uso wake chini. Mfano, mwalimu nifungulie Qur'ani 48:29 ndio ndugu yetu aelewe vizuri. 48:29 Qur'ani
48:26
29.
9 inasema, Bismillahirrahmanirrahim.
Naam. Naam.
Muhammad
Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
Sasa sikiliza rafiki yangu, Qur'ani inasema kwanza Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na walio pamoja naye
Naam. Na walio pamoja naye Nabii Muhammad
ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri
ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri,
na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
na Waislamu ni wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Utawaona.
Tulia, hebu nipate vijana kadhaa. Vijana njoni, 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 njoni. Kot gurba, harakisha, harakisha. Kujeni, kujeni. Kujeni haraka, waria. Kuja, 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 kuja. Kota. Very good. Ehe. Simama namna hiyo, toa hii kanzu yako. Na wewe simama hapa. Na wewe simama hapa. Mwingine mmoja, kijana mmoja, kuja haraka haraka. Kuja. Ama mtu yoyote akuje, kijana. Anaona haya, njoo. Muislamu. Njoo, njoo koti gurba. Simama tu hapa. Simama pande hii. Na tutoe viatu. Tutoe viatu. Twende mwalimu.
Awacha tuanze.
Haya.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Muhammad, tunaambiwa Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri
Na walio pamoja na mtume Muhammad ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri.
na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Waislamu na mtume Muhammad ni wenye kuhurumiana wao kwa wao. Utawaona, angalia hapa rafiki, utamwona Muhammad na wafuasi wake. Endelea
Utawaona wakiinama kwa kurukuu na kusujudu,
polepole tu mwalimu, utawaona wakiinama kwa kurukuu. Allahu akbar, twendeni, Allahu akbar. Rafiki, unaona hiyo ni kitabu gani? Mpe maiki. Ni kitabu gani hiyo? Qur'ani, si ni sawa? Kumbe Qur'ani, Muhammad kule msikitini na wafuasi wake wanafanya ibada namna hii. Allahu akbar, sami Allahu liman hamida. Chukua maiki, endelea.
wakisujudu na kurukuu
Wanasujudu na kurukuu.
pamoja, wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu,
Pole pole. Wanarukuu na kusujudu. Allahu akbar, wanasujudu namna hiyo. Twende
na kusujudu pamoja
na kusujudu pamoja.
wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu.
Inatosha hiyo mwalimu, mpe maiki. Sawa, tulieni. Kumbe Waislamu na Muhammad wanafanya ibada namna gani? Si umeona?
Wanasujudu na wanarukuu, si ni kweli? Sasa tuangalie Yesu naye alikuwa akifanya ibada namna gani. Mwalimu, twende katika kitabu cha msiende, kitabu cha Mathayo 26:36, twende
26:36,
36 Biblia
26:36 inasema hivi: Kisha Yesu akaenda pamoja nao
36 inasemaje? Sasa angalia rafiki, imeenda kuwa kwa niaba ya Yesu. Yesu akaenda pamoja nao.
mpaka bustani itwayo Gethsemane.
Nifuateni. Tukaenda, mimi ni Yesu na wanafunzi wangu, tukaenda mpaka wapi?
Bustani itwayo Gethsemane.
Getsemane. Tukaenda katika bustani inaitwa Getsemane. Endelea.
Akawaambia wanafunzi wake,
Sasa Yesu anawaambia wanafunzi wake, mimi ndio Yesu, hebu ketini hapa.
ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Haya, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Endelea.
Akachukua Petro na wana wawili wa Zebedayo,
Sasa akamchukua Petro, huyo ni Yesu, rafiki, tuko pamoja. Yesu akachukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, simameni. Endelea.
akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Sasa Yesu alipochukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo akaanza kuhuzunika na kusononeka. Endelea.
Ndipo akawaambia,
Ndio Yesu akawaambia,
roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Endelea.
Kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Akaendelea mbele kidogo,
Sasa Yesu ameweka mabodyguard pale nyuma. Kisha Yesu akaenda mbele kidogo,
akaanguka kifulifuli, akaomba.
Yesu akaanguka kifulifuli namna hii, tiu mpaka chini. Akafanya nini?
Akaomba.
Mpe maiki rafiki. Rafiki, kumbe Yesu alienda mbele kidogo, akaweka uso wake wapi? Tumia maiki. Akaweka uso wake wapi?
Chini.
Akimwomba nani? Mwenyezi Mungu. Very good. Na tumekuta watu wanaofanya ibada ya kuweka uso chini ni kina nani? Tumia tu maiki. Ni kina nani? Ni kina nani? Ni Waislamu ama ni Wakristo?
Waislamu.
Very good. Kumbe Yesu anafanya ibada kama kina nani? Waislamu. Asante. Na Yesu anasema yeye ndiye njia, mtu hawezi pata uzima wa milele mpaka amfuate nani? Yesu, si ni kweli? Hebu tuangalie hii ibada ambayo Yesu aliifanya. Aliifanya katika nyumba inaitwaje? Mwalimu, kitabu cha Mathayo, Mathayo 8:23 kama sijakosea. Kaeni tu chini.
8:23.
8:23 Mathayo.
Akapanda chomboni.
Hapana.
8:23.
8:24 hapo. Mathayo.
Niko Mathayo
Mathayo 8 ngapi? Nisomee tu kitabu cha Luka. Luka 4:44. Luka 4:44. Sema ndugu, uko na swali? Hebu Hussein niangalilie huyu jamaa kama tuko pamoja ama ni wale wa Mama Pima. Haya, twende mwalimu, Luka 4:44.
44 inasema,
Naam. Ana bounce kwa raha zake. Huyo ametoka kwa Mama Pima huyo. Twende mwalimu.
basi alikuwa akihubiri katika masinagogi ya Galilaya.
Mpe maiki. Kumbe Yesu alikuwa akihubiri katika nyumba zinaitwaje? Masinagogi, si ni kweli? Na kama Yesu alikuwa akihubiri katika masinagogi, leo akija itabidi atahubiri wapi? Kwa masinagogi, si ni kweli? Na kama atahubiri kwa masinagogi, itabidi mimi na wewe tumfuate Yesu kwa masinagogi. Tumia tu maiki, si ni kweli? Unajua nini maana ya sinagogi? Ni nini maana yake? Tumia tu maiki. Haujui? Unaamini kitabu cha Biblia? Walioandika kitabu cha Biblia wameongozwa na Roho wa nani? Wa Mungu, si ni kweli? Roho wa Mungu anaweza danganya? Hawezi, si ni kweli? Hebu tuone nini maana ya sinagogi, kwa sababu mimi najua sinagogi kivyangu, mimi najua sinagogi ni gari ya moshi, sawa? Na wewe haujui, si ndio? Hebu tuangalie nini maana ya sinagogi, muoneshe.
Ndio hii hapa.
Hebu nione Waislamu wangapi wamefika. Waislamu, mashallah, mashallah.
Wakristo wako wapi? Wakristo wa kweli, sitaki wale waongo. Wapi Wakristo? Hebu nione Wakristo wangapi wamefika leo. Hebu nione Waislamu pande hii. Waislamu tupo wengi, sote Waislamu. Haya, twende mwalimu, muoneshe nini maana ya sinagogi.
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Sinagogi. Haya, mpe maiki. Kumbe sinagogi maana yake ni nini? Mpe jisomee. Kumbe ni msikiti wa Wayahudi. Very good. Ukiona mtu anaingia msikitini siku ya Ijumaa, huyo anakuwa mtu wa dini gani? Ukiona mtu anaingia msikitini kawaida yake anakuwa ni Muislamu ama Mkristo? Muislamu. Na Yesu akaingia katika sinagogi, si ni kweli? Ambayo sinagogi maana yake ni nini? Biblia imetuambia msikiti wa Wayahudi. Ina maana kama Yesu aliingia msikitini na wanaoingia msikitini ni Waislamu, ina maana hata Yesu alikuwa dini gani? Tumia maiki.
Muislamu.
Asante. Je, Yesu akikupa zawadi utachukua? Yesu akikupa zawadi utachukua? Utachukua? Haya mwalimu, nisomee Luka 3:11. Ustadh Muhammad, nakutafutia rafiki yako sijampata. Haya, twende 3:11.
3:11 inasema kama ifuatavyo: Akawajibu akawaambia,
Naam. Sasa Yesu akawajibu akawaambia,
mwenye kanzu mbili na ampe asiyekuwa na kanzu.
mwenye kanzu mbili mpe maiki rafiki yetu. Rafiki, Yesu anasema ukiwa na kanzu ngapi umpe yule hana nini? Hana kanzu, si ni kweli? Kati ya mimi na wewe na huyu mwalimu na huyu amekaa hapo, ni kina nani wamevaa kanzu? Tumia maiki, ni nani? Sisi watatu ndio tumevaa kanzu, si ni kweli? Ina maana wewe haujavaa nini? Uko nayo kanzu nyumbani? Hauna kanzu, si ni kweli? Na Yesu anasema nikiwa na kanzu ngapi nikupe ngapi? Na mimi sina mbili, niko na gunia nzima iko hapa. Na kwa mafundisho ya Bwana Yesu inafaa nikupe ngapi? Uko tayari nikupe kanzu kama alivyosema Yesu? Hauko tayari? Takbir! Hauko tayari nikupe kanzu? Hebu sikiliza, na nikikupa kanzu kwa mfano uchukue alafu uvae, watu watasema rafiki yetu amekuwa dini gani? Ina maana Yesu anataka uwe nani? Yesu anataka uwe nani? Ya, tumia tu maiki usiogope. Yesu anataka uwe nani? Ya? Wapi amesema uwe Mkristo? Wapi Yesu amesema uwe Mkristo? Sasa kabla sijakuruhusu, nataka nikupatie option mbili, wewe uchague moja, sawa? Mwalimu, nifungulie kitabu cha Mathayo. Ni ngapi? 7:24. 7:24 Mathayo.
7:24.
Mathayo 7:24. Wewe ujichagulie ni gani unataka katika hayo mawili.
Asikiza kase. Basi kila asikiaye haya maneno yangu
Basi endelea. Huyo ni Yesu anasema kila anayesikia maneno yangu
na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili.
na kuyafanya. Haya, mpe maiki. Haya ni maneno ya Yesu, anasema kila mtu atakayesikia maneno yangu, sawa? Na leo umesikia Yesu amesema nikiwa na kanzu mbili nikupe moja. Sasa Yesu anakuambia wewe, kila atakayesikia maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili, sawa? Haya, mrudishie mwalimu maiki, ende 26.
Na kila asikiaye haya maneno yangu
Na kila anayesikia maneno yangu asiyafanye
asiyafanye atafananishwa
atafananishwa mpumbavu.
na mtu mpumbavu.
Mpe. Sawa rafiki, Yesu anasema na kila atakayesikia maneno yangu na asiyafanye. Mfano, Yesu amesema ukiwa hauna kanzu upewe moja, kisha usikukatae kuchukua. Yesu anasema huyo mtu atakuwa ni mpumbavu. Sawa. Sasa mimi nataka wewe uchague Wataka kuwa mtu mpumbavu ama mtu mwenye akili? Chagua moja. Chagua tu moja, na si kwa ubaya. Yeah?
Mtu mwenye akili.
Very good. Na kama unachagua mtu mwenye akili, itabidi ufuate mafundisho ya nani? Tumia tu mic.
Ya Yesu.
Mafundisho ya nani? Ya Yesu, si ni kweli? Na mafundisho ya Yesu tumekuta Yesu mafundisho yake alikuwa akiitumia katika nyumba gani? Tumia mic, misikiti. Si ni kweli? Itabidi kuanza leo, kama unataka kuwa mtu mwenye akili, uendake wapi? Uko tayari? Chukua tu mic. Allahu Akbar.
Acha nijiandae.
Hakuna shida, hata hatulazimishi mtu kuingia katika Uislamu. Hiyo ni hiari yako wewe mwenyewe. Tunaenda nyumbani ukae, nataka kuwa mwenye akili ama mtu mpumbavu, sawa? Si kwa ubaya, hiyo ni andiko nimesoma, sawa? Sijui kama uko na swali lolote ungependa kuuliza Waislamu ama leo angalia, umepata chance kwa dakika mbili, siwahubirie Waislamu ulitoa wapi Ukristo katika Biblia? Dakika mbili tu, wanakusikiliza hawa wote.
Sikuwa nimeandaa.
Au ulikuwa hujajiandaa kabisa? Hebu uliza swali moja basi. Hebu nione Waislamu wangapi tena? Wapi wale mamurtad? Unajua hao ndio walifanya turudi Marsabit. Wale vijana mamurtad walikuwa wanajazana hapa kwa meza, wako wapi? Hebu nione tena Waislamu mkono juu. Kuna vijana hapa walikuwa wanajazana kwa meza wakisema tumetoka katika Uislamu, wako wapi? Alafu kwa taarifa, ile wakati tulifanya muhadhara pale, alhamdulillah, kama mnavyokumbuka tulikuwa tunahitaji hii mixer. Kwa wale walikuwa mashallah wakafanya hii mchango, alhamdulillah ikapatikana hii mixer. Hii mixer inatoka 35,000 na ni watu wa Marsabit walinunua tukiwa katika ule uwanja pale. Mwenyezi Mungu awalipe janna, semeni amin. Mwenyezi Mungu afutie makosa yao. Kama kuna shari iko karibu na wao, Mwenyezi Mungu aipeleke mbali. Na kisha kuna mzee mmoja ametuomba tumfanyie dua, anaitwa Yusuf, ni mgonjwa, ametuomba tumfanyie dua. Tunamwomba Mwenyezi Mungu inshallah aweze kumwondolea maradhi yako nayo. Kama kuna shari iko karibu na yeye, Mwenyezi Mungu aipeleke mbali, na kama kuna kheri iko mbali na yeye, Mwenyezi Mungu amletee karibu. Semeni amin. Allah ampatie shifa inshallah. Hebu mpe rafiki. Ama kuna Mkristo pengine ako na swali. Kama kuna Mkristo ako na swali, hebu nione Waislamu pande hiyo mkono juu. Waislamu pande hiyo mkono juu. Waislamu pande hiyo mkono juu. Huyu jamaa wa pikipiki, sinaomba nisalimie. Nisalimie. Njoo tu nisalimie. Tafadhali. Njoo. Wa alaikum salam. Naomba uje unisalimie hivyo hivyo hata kama ni Muislamu. Ndugu, habari gani? Muislamu eh? Haya, mashallah. Haya, twende mwalimu. Ustadh Muhammad Yarit. Ustadh Muhammad Yarit. Naam. Yuko wapi? Ah, ndugu habari gani?
Salama.
Hebu kaa hapo chini kidogo kwanza.
Sawa.
Ndugu unaitwa nani?
Mimi naitwa James Mwangi.
James Mwangi.
Eh.
Kwa hana hati ya James.
Moti na oru.
Oro aku.
Moti na oru.
Umete mwana uriko?
Kiambu.
Kiambu. Kiambu nenene. Murang'a.
Nimete Kiambu Thedegwa.
Kiambuko.
Thedegwa.
Dedegua. Wewe hiyo inataka kina wenyewe, kina Profesa Ndung'u. Sasa umeniambia jina yako gani?
James Mwangi.
James Mwangi. James, naona umekuja ukiwa umechangamka kabisa.
Yeah.
Uko na swali James?
Unajua swali yangu si ati ni kubwa.
Hata kama ni kubwa haina shida.
Ah, haina shida, sikatai.
Ehe.
Venye unasema haisikatai.
Haya.
Mimi naamini kila kitu ni Mungu peke yake, si ndio? Lakini mambo ya dini, mwisho ya dini ni kaburi. Hapo ndio full stop yangu.
Hapo ndio full stop yako. Hebu kaa kwanza usiende. Wewe Maina, hebu James taikara au hanini? Ya maandiko umetoa wapi? Ama umepewa na Mama Pima?
Hao wako 10.
Wako 10 eh? Oh, ndio maana. Hebu nione Waislamu tena mkono juu. Waislamu mkono juu. Huyu Mama Pima Ashindwe katika jina langu. Anaharibu watu sana. Anaharibu watu sana. Ustadhi Muhammad Yariti, njoo kidogo tafadhali. Leo Wakristo wako mitini. Nakutafuta kwa gari huko. Ndugu, hebu nisalimie bana. Hebu njoo kidogo, lazima tujuane. Ndugu waitwa nani?
Josephat.
Nani?
Josephat Mustafa.
Ati?
Mustafa.
Mustafa ni Muislamu?
Ah, mimi si Muislamu.
Wewe sio Muislamu? Wewe ni Mkristo?
Eh.
Oh, ni Josephat. Hebu msalimie pale.
Huyo kwanza ndio anatuuzia maharagwe huyo.
Usiseme sana. Usiseme sana wewe na wewe. Na vile nishasifia Waislamu tunakula nyama, unaharibu.
Yote ni nyama.
Mimi huku nasema tunakula ngiri ngiri na ushaharibu.
Kaa
Haya, mkaribishe, mkaribishe.
akae hapo.
Haya, Mustafa. Hebu mpe mic. Unajua nasikiaga kuna ule Mustafa na mabling bling, ndio wewe?
Eh.
Wewe ndio Mustafa na mabling bling.
Eh.
Kuna rafiki yangu hapa ningependa kusalimie, Ustadh Muhammad Yarit.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Bwana Josephat, habari gani?
Mzuri.
Wewe mbona unakaa Muislamu? Wewe ni Muislamu?
Ah.
Kwa nini wewe si Muislamu? Shida iko wapi? Tuitatue hiyo shida hapo. Kwa nini wewe si Muislamu?
Shida hakuna.
Hakuna shida?
Ah.
Basi kuwa Muislamu kama hakuna shida.
Sasa nitakuwa.
Lini?
Nitakwambia.
Usiende, usiende.
Si leo, si leo.
Kuna rafiki yako moja anasikia anasema hivi, eti dini mwisho wake ni kaburi.
Eh.
Sasa na wale ambao hawana dini si wote wanaenda kaburini bado? Kina Albert Einstein wote wamekufa.
Eh.
Sasa angetuambia kama una dini Yesu unaenda wapi? Usikufe.
Ogopa.
Hiyo ndio inaitangwa akili ya mama Pima.
Eh.
Angeacha kamnyweso kidogo angeelewa ni nini tunaongelelea. Shida sio yeye.
Ukweli.
Sasa Bwana Josephat, mimi na andiko moja tu kwako, alafu nikuachilie uende shughuli zako kwa sababu naona unaenda katika shughuli zako.
Eh. Eh.
9:61 Luka. Bwana Josephat ni mzuri, yeye amesema atakuwa Muislamu. Atasema tu siku yake, basi Mungu amjalie awe Muislamu. Ndio lengo letu tu, wala hatuna jambo la kulazimisha mtu.
Amen.
9:61 Luka.
Nishatua mwalimu, hii hapa inasema 60.
Ndio. Aha.
Akamwambia waache wafu wawazike wafu wao.
Naam. Wewe 61.
9:61 inasema mtu mwingine pia akamwambia,
Ndio. Ndio hapo sasa. Aha.
Bwana,
Kuna mtu mwingine pia kama Josephat alimwambia Bwana Yesu, baada ya Bwana Yesu kumwambia kuwa Muislamu, alimwambia Bwana Yesu,
nitakufuata,
nitakufuata nikuwe Muislamu kama wewe, lakini sio leo.
lakini nipe ruhusa kwanza nikawaage watu wa nyumbani mwangu.
Kwanza wacha niende niongee na wife na watoto wangu, lakini leo sitakufuata, lakini nitakufuata tu siku nyingine. Endelea.
Yesu akamwambia,
Yesu anakuambia Josephat,
mtu aliyetia mkono wake kulima
mtu yoyote ambaye ameenda shambani akaanza kulima
kisha akaangalia nyuma
kisha ukaacha kulima ukarudi nyuma, hafai.
hafai, hafai kwa ufalme wa Mungu.
Ndiyo mpe. Kumbe mtu ambaye anaambiwa fuata Mungu akasema yeye atafuata siku nyingine, huyo hafai katika ufalme wa nani? Kwa dalili na ushuhuda ambazo ziko katika Biblia na kila kitu. Tunamuuliza Yesu kuhusiana na Nabii Muhammad 16:7 Yohana.
16:7.
Hata Yesu hakumwacha Mtume Muhammad, lazima alimgusia gusia. Alijua kuna kidume anakuja baada yake. 16:7.
16:7 Yohana inasema hivi, 16:7 Yohana Mtakatifu inasema hivi, 16:7, lakini mimi nawaambia iliyo kweli,
Ndio. Naam. 7. Naam. Yesu anasema mimi nawaambia maneno iliyokuwa ni ya ukweli.
yawafaa nyinyi mimi niondoke,
Yesu anasema ni lazima yeye Yesu aondoke,
kwa maana mimi nisipoondoka
lakini mimi Yesu Nisipoondoka.
huyo msaidizi hatakuja kwenu.
Kumbe kuna msaidizi Yesu alikuwa anaongojea akuje baada yake, lakini Wakristo wengi hapa wanasema ni Roho Mtakatifu. Mimi nataka niulize Yesu na wanafunzi wa Yesu, kama wakati wa Yesu kuliwahi kutokea mambo ya Roho Mtakatifu, ama kama hata wanafunzi wa Yesu wanajua kitu kinaitwa Roho Mtakatifu. 19:4 kitabu cha Matendo ya Mitume. Huyu anayezungumziwa kwanza mfae kujua sio Roho Mtakatifu, kwa sababu wanafunzi wote walikataa kuwepo kwa Roho Mtakatifu wakati Yesu alikuwa duniani au baada ya Yesu kuondoka. Hakuna Roho Mtakatifu hata moja. Twende vitu. Paulo anauliza wanafunzi wa Yesu.
Paulo akasema Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu.
Safi. Naanza mbili.
Mbili, akawaambia, je,
Je,
mlipokea Roho Mtakatifu?
Paulo anawauliza wanafunzi wa Yesu, je, nyinyi wanafunzi mlipokea Roho Mtakatifu wakati mlipoamini mkiwa na Yesu? Endelea.
Wakamjibu,
Wanafunzi wakajibu wakasema, la,
la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu.
hata kusikia kwamba kuna kitu kinaitwa Roho Mtakatifu.
Ai, hatukusikia.
Yaani wanafunzi wa Yesu hawajawahi kusikia kuna Roho Mtakatifu, lakini kuna Mkristo hapa Marsabit anakuambia kuna Roho Mtakatifu. Haya, sasa tunamwamini aje huyo? Wanafunzi walifundishwa na Yesu, hawajawahi kusikia kabisa kuna kitu inaitwa Roho Mtakatifu. Lakini kuna Mkristo hapa Marsabit atakwambia nimepokea Roho Mtakatifu. Mtaka vitu ama mtakatifu? Hakuna Roho Mtakatifu. Labda roho mwingine wewe ulimpokea, kwa sababu wanafunzi wa Yesu hawajui. Wewe ulitoa wapi? Hii ndio maswali ambayo tunataka Wakristo mtujibu, kama hamtaki kutuuliza maswali. Aya, endelea 16:7 Yohana.
16:7 Yohana inazidi kusema, lakini mimi nawaambia iliyo kweli,
Ndio Yesu anasema mimi nawaambia iliyo kweli.
yawafaa nyinyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu
Safi. Ndiyo. Naam. Bali Yesu akishaondoka, huyo msaidizi ndio atakuja baada ya Yesu.
nitampeleka kwenu, naye akiisha kuja
Na akisha kuja huyo msaidizi
atahakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi
atauhakikisha ulimwengu, atawahubiria kwa habari ya dhambi. Ushawahi kusikia Roho Mtakatifu anaongelea mambo ya dhambi wapi? Kwa sababu Roho Mtakatifu huwezi kumuona. Sasa atakuongelesha lini? Maanake huyu sio Roho Mtakatifu, huyu ni binadamu mwenye kinywa, anazungumza na watu kuambia watu hii dhambi ni mbaya, kama vile sisi tunavyoambia kwamba kusema Yesu ni mwana wa Mungu ni dhambi. Hiyo ndio alikuwa anazungumza. Twende
na haki na hukumu.
tena, atakuja kuleta haki. Hii haki aliyoleta Mtume Muhammad ni gani? 3:19 Qur'ani.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ndiyo. Ni nini? Kwa hivyo Mtume Muhammad alishakuleta habari ya dhambi, aliongea na watu kama vile Yesu alivyosema. Habari ya haki kaleta dini ya Uislamu ya haki. Ya tatu Yesu anasema ataleta hukumu. Alileta hukumu gani? 5:48 Qur'ani. Twende vitu.
5:48 Qur'an 5:48 inasema hivi, 5:48 kwa habari ya hukumu 48 na inasema bismillahir rahmanir rahim, na tumekuteremsha kitabu
Ndiyo. 48 Qur'ani. Naam. Na tumekuteremshia kitabu.
kwa ajili ya kubainisha haki kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake na kuvihukumia.
Safi. Ndiyo. Safi. Kumbe Qur'ani na Mtume Muhammad amekuja kufanya nini? Na hii ndiyo habari ya hukumu ambayo alikuja kufanya Nabii Muhammad. Vitu tatu zote Mtume Muhammad amefanya.
Sallallahu alaihi.
Na hii kumkataa Mtume Muhammad ni elimu ambayo ni ndogo sana. Ukisoma Biblia lazima utajua Mtume Muhammad ni mtume wako na ni lazima utamfuata. Ndio maana tunawaambia Wakristo kila siku, tupatieni kitu moja ambayo iko katika Biblia nyinyi mnafanya. Hakuna, yote ni Uislamu. Hakuna hata moja ambayo iko katika Biblia Mkristo anafanya. Wao wanafuata tu kile ambacho pasta anasema, hawafuati kile ambacho kiko katika Biblia.
Ndugu nisalimie. Acha nisalimie.
Mkaribishe kama ipo, atuonyeshe tu jambo moja tu ambayo Wakristo wanafanya, si tutajisikia raha.
Karibu sana ndugu. Habari ya mwalimu, kuna mtu msalimia hapa.
Haya, mpe habari yako rafiki yangu.
Mzuri.
Wanakuitaje kwa bahati nzuri?
Obadia.
Obadia.
Mm.
Mimi naitwa Muhammad. Mimi Muislamu, wewe dini gani? Nakuomba tu ukae hapo, asante sana. Wewe dini gani rafiki yangu?
Mimi ni MSDA.
MSDA, Seventh Day Adventist Church, kanisa la KSDA kilichoanzishwa na mwanamke mmoja kule Marekani anaitwa Ellen Gould White, wakiwa na mbwana wake anaitwa Gerard Miller. Uongo?
Ukweli. Mm.
Alete swali.
Mimi sina swali ya kuuliza.
Hauna swali ya kuuliza?
Tusiendange kanisa, tumepata kanisa wanatudanganya.
Hata usiende, usiende kabisa. Hata Biblia unajua inasema usiende kanisa.
Inasema mmepatana watu wawili ama watatu, bado hiyo ni kanisa.
Imesema kanisa, kanisa kabisa, hiyo jengo msiende. Biblia imesema hivyo.
Imesema mwende, lakini
Haijasema uende, imesema usiende.
hakuna mahali imekataa.
Imekataa kabisa.
Hakuna.
11:17 wa Korintho wa kwanza imekataa kabisa. Hakuna kanisa, hiyo ni marufuku.
11:17 ni bida.
Alafu kuna andiko lingine pia inasema ukienda kanisani unafaa kupigwa fimbo 23.
Acha nikusomee kwanza.
Haya, twende.
Lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mnakusanyika,
Mungu anasema siwasifu ya kwamba nyinyi mnakusanyika
si kwa faida bali kwa hasara.
hampati faida bali mnapata hasara kila siku mkienda hapo. Endelea.
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani,
Mpe. Kumbe sehemu ambayo unapata hasara kila siku ni wapi?
Kanisani.
Mali ya hasara unafaa kwenda?
Hapana.
Unafaa kutoroka, si ndio?
Ndio maana siendangi.
Sasa nikuonyeshe unafaa kwenda wapi? Nikuonyeshe unafaa kwenda wapi?
Nionyeshe.
Aya, mpe 13:53.
13:53
Mathayo, hapo ndo unafaa kwenda.
13,
53.
nilitafuta sana leo.
Yaani mtu yoyote ambaye atakubali kufuata Biblia lazima akatae kanisa, lazima aende msikiti. Hiyo ni ulazima. 53.
13:53, 13:53, Mathayo Mtakatifu.
Ndio. Alafu ako na jina nzuri, jina yake yenyewe iko kwa Biblia, unajua Obadia.
Ikawa Yesu Obadia wa kwanza, huyu ni wa kwanza nadhani.
Iko. Nadhani kabisa. Twende vitu.
Ikawa Yesu alipomaliza
Ikawa Yesu alipomaliza mifano ile
alitoka akaenda zake, na alipofika nchi yake akawafundisha katika sinagogi lao
akaenda wapi? Mpe. Kumbe Yesu hapa duniani mafundisho yake, kuna nyumba moja ilikuwa inafundishwa. Uongo?
Ukweli.
Hiyo nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Sio misikiti wala inaitwa sinago.
Kanisa. Sinagogi.
Na unaamini walioandika Biblia wameongozwa na roho wa nani?
Mtakatifu.
Wanaweza wakadanganya.
Hapana.
Sinagogi sio Kizungu wala Kiswahili, si ni ukweli?
Ndio.
Ni Kiebrania, sawa?
Yeah.
Kwa Kiswahili ni nini?
Sinagogi.
Kwa Kiswahili ni nini? Kwa sababu Kiswahili sio Kiswahili, synagogue.
Sinagogi.
The word synagogue ni lugha ya Kiyunani,
Yes.
sio Kiswahili wala Kizungu. Hebu mfungulie Biblia hapo nyuma, kuna translation hapo, kuna dictionary ya Biblia.
kabisa,
Waliongozwa na Roho Mtakatifu wakajua sisi hatujui sinagogi ni nini, wakatuandikia na Kiswahili. Twende vitu.
wakafanya mambo mepesi.
Ndio.
Sinagogi maana yake, acha ajisomee
Ni nini? Ni nini rafiki yangu Obadia?
Hapo kwa
Sinagogi maana yake
msikiti wa Wayahudi.
msikiti wa kina nani?
Wa Wayahudi.
Wayahudi ni kabila, si ndio? Walijenga nyumba inaitwaje?
Msikiti.
Ukimwona Myahudi anaingia msikitini anakuwa dini gani?
Si ni Muislamu?
Na ukimwona anaingia kanisani anakuwa dini gani?
Mkristo.
Yesu aliingia msikitini ama kanisani?
Msikitini.
Kwa hivyo Yesu ni nani?
Muislamu.
Na wewe unatakiwa kuwa nani?
Mimi si Muislamu.
Kuanzia saa ngapi?
Saa hii siwezi kuwa Muislamu. Kabila yangu imekataa kuwa Muislamu.
Saa hii hutaki, unataka siku ingine.
Sitaki kuwa hiyo dini kabisa.
Aya, sema inshallah.
Inshallah.
Inshallah maana yake Mungu akipenda utakuwa Muislamu, sawa eh?
Sawa sawa.
Na hiyo inshallah pia iko kwa Biblia 4:13 Yakobo.
Yaani kitu hakuna.
4:13. 4:13 Yakobo.
Inshallah maana yake Mungu akipenda. Sawa eh? God willing ndio maana ya inshallah. 4:13 Yakobo nafikiri kama sijakosa.
Haya basi, ninyi msemao leo au kesho tutaingia katika mji fulani
Haya basi. Unasikia wewe Obadia ambaye unasema leo ama kesho kuna siku tu nitaingia katika Uislamu.
na kukaa humo mwaka mzima
Endelea. Na utakaa katika Uislamu milele.
na kufanya biashara
Na utafanya biashara yako katika Uislamu na utapata faida nyingi, upate hasara kama ile ya kanisa, hapa ni faida.
na kupata faida, walakini hamjui yatakayokuwako kesho.
Lakini hamjui na kesho hatujui itakuwa nini, hatujui uzima ya kesho ni nini.
Uzima ni nini? Maana nyinyi mvuke, maana nyinyi ni mvuke uonekanao kwa kitambo, kisha utoweka.
Safi, ndiyo. Naam.
Badala ya kusema
Badala yake ukitaka kusema hausilimu leo utasilimu siku ingine, unafaa kusema
ukitaka kufanikiwa, ukitaka kufanikiwa, basi sema akipenda Mwenyezi Mungu.
ukitaka kufanikiwa basi sema yani insha Allah. Mpe arudia tena, sema insha Allah.
Hiyo siwezi rudia.
Ni Biblia hiyo, sio mimi.
Hata iseme lakini siwezi rudia.
Unajua kuna profesa moja wa Kikristo alikuwa anasema for you to be a good Christian you must deny Bible. Ndio maana wewe umekataa hiyo andiko, umekataa kusema inshallah. Hiyo ni ndo Ukristo sasa. Umeona? Kupinga Biblia ndio asili ya Ukristo.
Sijapinga Biblia.
Umepinga?
Hakuna.
Hujapinga?
Sijapinga Biblia.
2:22:18, 22:9. Ufunuo wa Yohana. Angalia kama hujapinga ama umepinga.
22:9,
Yaani wewe unapinga Biblia sana Obadia.
22:9 Biblia inasema hivi, nami Yohana
Ndio. Nenda 9 moja kwa moja.
9 moja kwa moja 22:9.
22:9.
Basi 9. Naye akaniambia, angalia usifanye hivi,
Naye akaniambia, angalia Obadia, usikatae kufanya vile tunavyokuambia. Endelea.
mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wale washikao maneno ya kitabu hiki cha Biblia,
Ndiyo. Kitabu gani? Kila mmoja anashika kitabu ya Biblia.
msujudie.
Mungu mpe Obadia. Kumbe kama unashika Biblia umsujudie nani?
Mungu.
Hebu sujudu tuone kama unashika ama unapinga. Sujudu tu sahi hapa, msujudie Mungu. Kwa hivyo unapinga Biblia.
Sijapinga Biblia. Tumesema wewe ni nabii.
Wewe unakubali Biblia na unashika maneno ya Biblia.
Nakubali Biblia. Nashika maneno ya Biblia.
Haya, sujudu.
Usiwazifanye.
Ushiki. Ndio maana ushiki, ndio maana tunasema hakuna Mkristo anafuata Biblia hata mmoja. Hakuna.
Wako.
Wapi?
Wako.
Wewe unafuata aya gani ya Biblia? Hebu nionyeshe moja yenye unafuata. Muonyeshe tu moja tu ambayo unafuata ya Biblia, moja.
John 3:16.
Aya, soma John 3:16 kama unafuata.
3:16.
Kwa maana
Kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
ndiyo ili Hebu mpe, unamwamini huyo mwana? Anaitwa nani?
Yesu Kristo.
Wapi andiko inasema ni Yesu huyo mwana? Na haijaandikwa hapo ni Yesu. Imesema tu mwana. Haijasema ni Yesu.
Si alikuwa mwana wa Mungu.
Nani alikwambia?
Si ni Biblia peke yake inasema hivyo.
Wapi?
Soma Biblia mzima.
Nimesoma yote sijaona, nionyeshe wewe.
Iko kwa kichwa.
Hakuna. Hakuna, iko kwa mdomo ya Bible tu na mapasta, lakini
Sasa sisi mapasta wanatufunza hivyo. Unajua una follow chenye pasta wako anakufunza.
pasta wako anakufundisha ndio unafuata, si ndio?
Ndio maana niliacha kwenda kanisani juu tunadanganywa.
Amosi 8:3 nafikiri. Hiyo ndio mambo ya pasta.
Amosi
8:3. Mungu mwenyewe alijua mnafuata mapasta. Ama 56 Yeremia ambayo utataka tu baba.
8:3 inasema
Zakaria 8:3 sio? Ama ni Amosi? Hebu soma yoyote.
Amosi 8:3 tena nyimbo za hekaluni
Nenda 56 Yeremia.
56 Yeremia 56
Ni 10:3 Zakaria, ndio nimekumbuka, pole.
13 Zekaria 13 inasema hivi, Zekaria 13 inasema hasira yangu
10:3 Zakaria. Ndio. Naam. Ndio, hasira ya Mpe. Kumbe Mungu anakasirikia kina nani?
Wachungaji.
Kwa nini unajua anawakasirikia?
Sijui, niambie.
56 Yeremia. Hivi kwa sababu gani Mungu amewakasirikia wachungaji?
Mwalimu chunga, juzi tulipelekwa kwa nini?
We, Biblia wameandika wao, si tumenunua tu.
Aya, sawa.
Sasa wewe unaogopa nini?
Kesi yangu iko huko mpaka sasa hivi.
Si tulinunua Biblia 2500 pale Holy Family Basilicas walituuzia.
Inasema watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea,
Mungu anasema watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea. Endelea.
wachungaji wao,
Wachungaji wao, mapasta wao, mapadri
wachungaji wao, wachungaji wao wamewapoteza.
wamefanyaje? Mpe. Kumbe ni nani amekupoteza?
Mimi sina mchungaji wangu. Mchungaji ni wa Mungu. Sina mchungaji, sijazaa mchungaji.
Wewe saa hizi umesema unafuata mchungaji.
Nilikwambia siendangi kanisa juu tunadanganya. Unaambia pokea magari. Hujasoma unapokeaje magari? Pokea majumba, unapokeaje majumba na huna pesa?
Yaani pasta kama ana gari anachangiwa, muumini anaombewa.
Akinombea upate gari, unapata gari?
Yaani pasta achangiwe anunue Range Rover. Wewe ukitaka gari unaambiwa apiga magoti tukuombee.
Piga magoti nikwambie ununue gari.
Si hata wewe uchangiwe.
Hakuna miracle inakuja kama ufanye kazi.
Alete swali nyingine Bwana Obadia. Una swali lingine ungependa kuuliza Waislamu? Sisi tunakukaribisha tu katika Uislamu. Dini ambayo haina uongo, dini ambayo hauendi kuchangia imamu, dini ambayo hata zaka upeleki kwa imamu, unapeleka kwa maskini. Kama ni jirani yako unampea mwenyewe.
Masikini.
Lakini fungu la 10 la kanisa lazima iende kwa pasta. Uongo kweli? Hiyo ni lazima, upeleki mahali ingine.
Unataka pastor akule nini?
Hapo sasa atakula mawe.
Unataka pastor aishi aje?
Au sio? Hapo ni biashara. Ndio maana ule mwingine alisema hizi vioski atafunga. Unamkumbuka? Alikuwa anaitwa nani? Ng'ang'a, sijui Ng'ang'a. Pastor Ng'ang'a.
Kuna vitu zingine mnadanganywa, unapata unashikisha kwa mitego.
Sasa we mbona unakaa katika Ukristo na unajua ni uongo tu?
Mimi nafuata mambo ya Mungu, sifuati mambo ya pastor.
Mambo ya Mungu unafuata kupitia nani?
Si mimi Biblia nasomea Biblia yangu, najiombea maombi yangu.
Lakini hiyo
Siendi kwa pastor kuambiwa ati pokea magari, pokea manyumba.
angalia hiyo Biblia inakutaka uende msikitini, mbona unakataa?
Siwezi enda.
Kwa sababu upendi Biblia
Juu nilizaliwa kwa Ukristo.
na ulizaliwa katika Ukristo. 15:18. Nimalizie na hiyo tukienda.
Wakorintho wa kwanza 15.
Huyu aliyezaliwa katika Ukristo ataona.
Na hapo waonao waliolala katika Kristo wamelost, wamepotea.
Safi. Kama Obadia mpe. Kumbe unaambiwa wewe kama ni Mkristo umefanyeje?
Nimepotea.
Na unaendelea kupotea, uko tayari kuendelea kupotea rafiki yangu?
Niko tayari kupotea.
Aya, sawa sawa.
Ndio maana siendangi kanisa. Nimekataza siendi kanisa.
Aya, sawa sawa. Lakini siku ambayo ukifika kwa Mungu, unaona? Siku ambayo utapata bahati ya kuonana na Mungu, mwambie nilikuwa Marsabit na Waislamu waliniambia nikuwe Muislamu nikakataa, sawa?
Mbona?
Ili sisi ukuwe shahidi yetu, si tushakwambia. Si ni wewe umekataa?
Si umesema fungu ya 10 na pastor ndiye anakula.
Si mimi wachana pasta, nimekwambia kuwa Muislamu umekataa. Si ndio?
Nimekataa.
Kwa hivyo kwa Mungu wewe ni shahidi yangu kwamba wewe mwenyewe ndio ulikataa, si ndio?
Hiyo siku kama tutapatana. Juu mbinguni ni ya wachache.
Hata aamini kama hata atafika kwa Mungu huyu.
Mbinguni ni ya wachache.
Tuonane kesho basi. Ukiwa na maswali mengine tunakukaribisha. Hapa tunaongea tukifurahi, sio hakuna kulazimisha mtu. Tunaongea tu, tunakuambia jamani bwana, tupite hii njia. Ukisema hii njia mimi sipendi bwana, nataka hii njia ambayo ni highway nigongwe na gari, tunakuachilia unagongwa tu.
Si ni hivyo?
Mazishi ni shilingi 30,000, tutakuzika tu, haina shida, si ndio?
Maisha ni yangu, matanga ni yenu. Hakuna shida hapo.
Aya, mpe msemaji. Waislamu takbir. Hebu nione Waislamu wangapi wanasema tuendelee na hii muhadhara kesho mpaka Ijumaa. Hebu tuweke chini. Wangapi wanasema tufunge leo, kesho tuende zetu? Huyu shekhe amesema kesho tufunge. Nani mwingine? Unataka tuende? Oh. Sasa niko na ujumbe mmoja inshallah, Waislamu ambao wana